Katika awamu ya mwisho hii leo kwenye Zilizala Viwanjani tunaangazia mchezo wa voliboli na tuko katika uga wa Kasarani ambapo timu ya taifa ya mchezo wa voliboli ya upande wa wanawake maarufu Malkia Strikers inafanya mazoezi. Imekuwa mazoezini kwa jumla ya wiki 6 na ina matumaini ya kufanya vyema ambapo itashiriki mashindano ya bara Afrika ikiwania ubingwa wa bara Afrika na vile vile ikitafuta nafasi ya kufuzu kushiriki kombe la dunia. Mashindano haya ya bara Afrika yatafanyika nchini Cameroon, na tukizungumza hapa na wachezaji wengi wakiwa ni wale wenye uzoefu na wale pia wanashiriki mashindano kwa mara ya kwanza wakiwakilisha Kenya. Wengi wanasema kwamba mashindano hayatakuwa rahisi lakini watajikakamua vilivyo.
Pressure iko kiasi though si sana, but teams zenye tunaenda kukutana nazo hakuna timu rahisi. Timu kama Cameroon sahii hatujui venye wamejipanga. Unajua au tunawasahau, tuna mention Egypt, but mi timu yenye naangalia sana ni ya Cameroon. Juu kuna madem like 4 nimecheza nao France, bado wako huko. Kuna maprofessional 11 kwa national team. So una imagine ka the whole team wote wanacheza France na wako, kuna wenye wako ligi iko juu. So hiyo timu itakuwa rahisi. Wakiwa home tunajua venye wanacheza. Wako na psyche more kuliko kaa wakiwa Kenya ama wakiwa country ingine. Timu ya Egypt venye walicheza hapa, I think walikuwa na tufuru ama wana fake. Kuna kitu walikuwa na hide, walikuwa wanataka tu wa qualify juu tunawajua wako stronger than venye walicheza hapa. Timu kama ya Tunisia tuliona venye walicheza club championship na most of the players ndio wako national team.
Mazoezi imekuwa mzuri, watu wamekuwa wamejitolea na wamekuwa na fighting spirit.
Kuna time hata tulikuwa tunacheza na kuvolunteer. Kama federation itasema watatoa hata yao ya mfuko, waseme wacha tupate ya ticket. So players tunavumilia, unatumia yako ya job ama yako ya mfuko kwenye tu utatoa. But kwa sahi venye training tulikuwa tuna train hapa, hakuna stima, hatuna maji, huwezi hata enda loo juu, hakuna ya kuflash, hakuna nini. So ilikuwa si kitu poa. Hapa time yenye mna lack do, but vitu kama stima na maji jameni, hiyo ingekuwa better. But at least sahi hata kama imebaki tu one day tutakuwa tumesaidika. Si tumelilia gava, tumelia hizo 11 years nimekuwa kwa team, tumekuwa tu tukiwika gava to help, but mi sijaiona. Sijui ni venye ni timu ya madem, sielewangi, but I think venye kama SportPesa wamekam, naweza hawajui raha yenye wametuwekea, like hizo smiles wamefanya, hata tunauliza tutameet hiyo team saa ngapi. Na tulikuwa tuna pray hiyo ikue poa, tutumie uniform yenye iko na tunajua kuna mtu anatusupport. So mi naweza sema tu kama hata kuna hivyo sponsor atusupport tu na sana sana training, si kuwa na shida time ya training sana. Tupate tu place ya kutrain hivyo camp, tutrain pamoja, akipata token kidogo, but zile vitu muhimu ni venye tutatrain kwanza. Hizo ndizo hutu affect sana time ya kuqualify. Training haikuangi same. Venye tutatrain hapa Kenya, to train to train, unazoea tu same training. But ukichezea timu za huko nje unapata kuna kitu different. Wao pia wata notice uko na shida ya defense, wana work on hiyo defense yako. But sasa ukiwa home kuna venye sisi ucover, tukijua uko na hii weakness, mtu mwingine atakusaidia hapo. But sasa ukiwa kwa timu zingine una learn tu vitu twingine twenye huko unajua.
Hiyo siku kidogo nimetrain nao, nimelearn vitu mingi. Kulingana na mimi nimelearn vitu kama backcourt na blocks na venye unaweza change ukiattack. Yeah.
Kenya players ni wengi sana, wengi wazuri. Hata sahii wakisema hao wenye wako national team watoke, bado utapata kuna timu ingine yenye bado itaperform poa. Shida yenye ukua ni confidence. Sana sana position yenye si ukuwa na Wanja ni position delicate sana. Unaweza uza team na unaweza fanya iwin. Wewe ndio unaangaliwa, hiyo ndio engine. So wale watoi wako nyuma yetu pia wasiangalie tu waseme Wanja na Wacu nitatoa mmoja wao kweli. Juu hiyo ndio iko kwa mind yao sana. But akiweka ile ya pia mi naweza taka kukua hivyo, ni rahisi. Ile tu unajiwekea, unakuwa na confidence na unajifanyia training yako kando, si ile tu ya coach. Na wanaweza fika hapo. Pia self discipline, uchunge chenye unakula, Uchunge vitu zenye unadu na uta maintain.
Wachezaji wa Malkia Strikers wakizungumzia ni kipi Wakenya watatarajia ambapo timu hii ya Malkia Strikers itashiriki mashindano hayo ya kuwania ubingwa wa bara Afrika nchini Cameroon. Lakini je, mkufunzi Mnara anasema timu iko vipi?
Nafikiri wachezaji wako na ile passion, wako na ile kabisa wanataka kuchezea timu ya taifa na ni kama hobi yao, lazima wacheze volleyball. So wote wanaweka kando, wanafanya ile kitu nitaweza fanya ili mwili iwe kwa shape mzuri na tuweze kwenda tukiwa tuko wanapenda kushinda. So watafanya kila namna mpaka waone tumetrain na tuko sawa. Ile kikosi ambayo ni muhimu saizi kwa katika nchi yetu ya taifa, na ndio tuko na matumaini nayo. Wamecheza, kuna wale wamekuwa na uzoefu ya hii michezo na kuna wale pia wamekuja mara ya kwanza ambao pia watatuinua kule kama nini mpya kwa nguvu mpya kwa timu, na tuko na matumaini tutafanya vizuri kule. Immaculate tumekuwa tukimonitor kuanzia wakati aliingia Kenya Prisons. Tumemwangalia kwa michezo yote akichezea Kenya Prisons, tukanotice yeye, nikamuita kwa trials ya kwanza akamake kwa 16, bado akamake kwa 14, na pia from 14 amemake kwa 12. So ni mchezaji ambaye anazidi kuimprove, anazidi kutia mtisha, akona mtisha kucheza na akona nguvu na akona kila kitu ambayo volleyball anataka na kuwe nayo. Na ndio sababu tumemweka hapo kwa right position, akisaidiana na left na Violet Makuto kwa hiyo position. So na tuko na imani kwamba hawa wawili kwa hiyo right watafanya kazi mzuri. Pressure lazima itakuwa because timu ziko ile pale tunaenda si kazi rahisi, lazima pressure itakuwa, lakini lazima tumezoea pia control hiyo pressure. So ni kitu ambayo tumezoea kama coaches either kwa club ama kwa national team, tumezoea kucontrol pressure, lakini lazima utakuwa. The moment timu inaenda vizuri, sasa pressure ina reduce. Lakini ikienda kidogo hivi inapanda kidogo, lakini sasa inapanda kwako, haipandi kuonyesha wachezaji. Yaani pressure ile lazima nishinde. So na ni kitu ambayo tumezoea kucontrol.
Bila shaka timu ya Malkia Strikers ni timu ambayo imepitia changamoto nyingi, iwapo ni timu ambayo inaendelea kufanya vyema na kuandikisha matokeo ya kufana. Mapema hii leo wakati wa mazoezi yao katika uga huu wa Kasarani, timu hii ilipata nafuu kidogo baada ya kupata udhamini kutoka kwa kampuni hapa nchini ya SportPesa.
We have furnished them with a kit right now. After this, we will get into further discussions with the Kenya volleyball team to discuss how can we both benefit as SportPesa as well as the Kenya volleyball team. So as I said, this is just as a start to make sure that the teams train in a conducive way and they have the right attire to train. I will throw the challenge back to the government, back to the Kenyans, and back to all the corporations. What can we all do to support the Kenya volleyball team? These are 9-time Africa champions, as well as they've made 5 appearances to the World Cup. We should all come together as a collective effort. We've started as SportPesa. Who else will come and join us and make sure that we make sure these teams excel?
Na hapo awali tuliweza kuzungumza na mwenyekiti wa shirikisho la voliboli nchini Waithaka Kioni akituelezea ni changamoto zipi kama shirikisho wanaendelea kukumbana nazo na ni vipi wanajaribu kuhakikisha kwamba changamoto hizi zimeweza kusuluhishwa. Bwana Kioni, mwenyekiti wa shirikisho la voliboli hapa nchini, timu ya Malkia Strikers inaendelea na mazoezi hapa, inaonekana matayarisho yanaendelea vizuri kabla ya kushiriki mashindano ya bara Afrika ambayo pia ni kufuzu kwa kombe la dunia. Lakini tuzungumzie kidogo changamoto ambazo timu hii ya Malkia Strikers inakumbana nazo.
Asante sana Lynn. Changamoto ziko na changamoto ni nyingi, lakini ile muhimu sana ni ukosefu wa hela. Timu hii ya Malkia Strikers, tikiti zenyewe za kwenda Cameroon zitagharimu sisi karibu milioni 1.6. Malazi yao kule itagharimu sisi karibu milioni 1, na pia kuna zile hela zao za mfuko. Sasa unaona katika sasa hizi timu mbili za wanaume na wanawake, ukijumuisha kila kitu tunahitaji karibu milioni 8.
Na tukizungumzia timu kama hii ya Malkia Strikers, ni timu ya taifa, ni timu ambayo inafanya vizuri, ni timu ambayo inaandikisha matokeo ya kufana na kupeperusha bendera ya Kenya. Ni nani haswa anafaa kuwa mdhamini wa timu hii? Na hapa namaanisha nani anafaa kulipia timu hii kuhakikisha kwamba wamefanya mazoezi vizuri bila usumbufu na pia kuweza kusafiri kushiriki mashindano nje ya nchi?
Kwa kawaida timu ya kinadada imekuwa na bahati kwa vile tulikuwa na huo mpango na ushirikiano na kampuni ya mafuta ya National Oil.
Na National Oil imechangia pakubwa hiyo miaka 3 iliyopita. Timu ya wanaume haina wafadhili hata kidogo, na ikiwa ni hivyo sasa sisi tunategemea serikali yetu tukufu ichangie, na tulifurahia sana wakati tuliona kwa runinga ati serikali imeingia kwa agreement, makubaliano ama maelewano na Kenya Airways, watakuwa wakipatia wachezaji wetu nafasi ya kusafiri na Kenya Airways kwenda hii michuano ya Afrika ama ya dunia.
Na tunaarifiwa kwamba timu ya Malkia Strikers haijakuwa na mazoezi rahisi sana kwa sababu juma lililopita ukumbi huu wa Kasarani ulikuwa hauna stima, hauna maji. Hii inaathiri vipi matayarisho yake kuelekea Cameroon?
Hapo niseme ukweli, ukosefu wa stima kwa huu ukumbi, ukosefu wa maji, hapo itahitaji serikali yetu iwajibike kidogo, na serikali yetu itenge pesa za kutosha za kuhakikisha ya kwamba hii area ya michezo, hii Kasarani yote kwa michezo, iwe ni kwa football, hapa ni indoor arena, imewekwa katika ile kiwango inayotakikana. Kwa saa hivi tuko na wachezaji kutoka Botswana, timu ya Botswana inaelekea Cameroon pamoja na Malkia Strikers. Lakini serikali yao imewafadhili wapitie hapa, wakae hapa wiki moja, wacheze na timu za Kenya, alafu waendelee. Tunaomba serikali yetu ya Kenya pia iwe na huo moyo wa kusaidia timu zetu.
Tukiangazia timu hii, kama tunavyokubaliana ni kwamba inafanya vyema. Wakenya pia wanashabikia timu hii ya Malkia Strikers. Basi ni vipi hakuna wadhamini wengi ambao wameweza kukuja kwa federation na kuweza kudhamini timu hii kufanya matayarisho yake na kila kitu kuwa rahisi?
Hiyo ni kweli, na sisi mara kwa mara hutuma maombi kwa kampuni tofauti tofauti. Tunawapatia proposal zetu zinaonyesha pahali Malkia Strikers wametoka na pahali wamefika, na zile faida ukiungana na hiyo timu, zile faida kampuni yako itapata. Na ni kutumia huo mwelekeo ndio tukapata huu ufadhili wa National Oil. Tunaendelea tu kuuliza makampuni zajiunge na sisi, na leo nimefurahia kuona SportPesa wameanza kutambua umaarufu wa Malkia Strikers, na matumaini yangu ni ya kwamba labda SportPesa watajiunga na hii timu na waifadhili. Timu ya National Oil pia wangali wako, hii partnership yetu na wao imeisha juzi, na tunaamini labda watakuja tena tuone vile kama tunaweza kuendelea. Tuko na matumaini, lakini kwa kawaida in Africa ni ngumu sana kuona corporate companies, corporate entities investing in sports properly. I know it happens maybe in South Africa, lakini ukienda kama nchi za nje upande wa Far East kule magharibi, Japan, Europa, utakuta kampuni nyingi zimeingilia hii mambo ya michezo na wafadhili timu, and it has become a big industry.
Labda Bwana Kioni, tukimalizia, juma lililopita uliweza kuteuliwa kama naibu mwenyekiti wa shirikisho la Olimpiki hapa nchini NOC. Ningetaka uzungumzie ni lipi ambalo utachangia kwenye NOC. Ungetaka kuona NOC ikifanya nini? Ni nini ungetaka kuona NOC ikirekebisha ili miaka ijayo labda michezo hapa nchini iweze kutiliwa maanani?
Mimi nitachangia kwa njia ya uwazi ya kwamba maamuzi yote ya NOC ifanyike kwa njia ya uwazi, kuwe transparent, kuwe accountable, kuwe na good governance. Mimi mwenyewe naamini sana mambo ya good governance, na hiyo ndio itakuwa mimi nikifuatilia sana. Zile maamuzi yatolewa kwa NOC ziwe zikiwekelewa kwa meza, ziko zina usawa na kila mtu anaona kweli hapo kulikuwa na usawa. Hakutakuwa na mambo ya kichini chini, hiyo hatutakubali.
Na bila shaka hizo ndo changamoto ambazo timu ya Malkia Strikers inaendelea kukumbana nazo. Haswa inaonekana tatizo la kifedha ni tatizo ambalo linaendelea kukumba timu zote za spoti hapa nchini, na ni wakati sasa kwa serikali kuwajibika na kuweza kuhakikisha kwamba timu hizi zinaweza kusafiri bila changamoto nyingi. Na ni hapo tunatamatisha awamu hii ya mwisho ya Zilizala Viwanjani, ambapo tumeangazia kwa kina mchezo wa voliboli, haswa hali ilivyo hivi sasa.